Mafunzo ni mazuri kwa wakulima, hasa kwa hivi vyama vya msingi vya mkoa wa Rukwa. Vinawasaidia, haya mafunzo yanasaidia kuwafanya wananchi au wanachama kwa ujumla kuwa tayari kukopa mpaka kukopesheka. Na serikali imefanya hivi ili kuwainua wananchi kwa shughuli zao, miradi yao na mipango yao kwa ujumla. Lakini lazima wawe makini kwa ajili ya kulipa yale marejesho yao.
Sasa mafunzo haya yatatuwezesha namna gani ya kutunza kumbukumbu. Unapoenda kuchukua mazao kwa mwanachama, inatakiwa uandike kilo, amekupa kilo ngapi na umemhifadhia kilo ngapi. Baada ya hapo yale mazao yanatunzwa kwenye stakabadhi ghalani kwa kusubiri bei itakayo kuja baadaye. Lakini faida nyingine ni kwamba yule uliomtunzia yale mazao anaweza kukopesheka kwa dhamana ya yale mazao yake.
Kubwa ni kuwatafutia wanachama wetu masoko ya mazao wanayozalisha. Najua imekuwa changamoto kubwa sana hasa kwa zao la mahindi, lakini wanachama wetu ni wakulima wa mazao mbalimbali. Wanalima mpunga, wanalima ufuta, wanalima chiputo, wanalima na soya. Kwa hiyo tuna focus namna gani ya kuwawezesha wakulima wanapokwenda shambani kama chama kikuu, kuhakikishia watakapovuna mazao yao yatauzika kwa bei nzuri na itakuwa rafiki, ambayo itakuwa rafiki kwao wote.
Msipokuwa na ushirikiano wa kukaa pamoja kutafakari, mtakaa kulaumu, kulalamika tu. Shilingi 5 kwa kilo kuendesha ushirika, huyu awasimamie. Wewe ni ngumu. Lakini hatusemi huyu atunge kanuni zake mwenyewe. Lazima kanuni zianze wapi? Huko chini. Muangalie hali ya uhalisia. Je, tufanye shilingi 6? Tufanye shilingi 7? Tufanye shilingi ngapi? Kwa sababu pesa hizo mtakazotoza nazo zitakuja kupigiwa mahesabu, ndio sababu unakuwa ni wataalamu kwa nini? Wa kutolea taarifa ya kumbukumbu hizo. Lakini uhalisia, mfanye kitu kulingana na uhalisia, lakini msiposhirikisha watu kutoa mawazo yao huko chini, huku mtapata mzigo mkubwa na mtashindwa kusema kwa sababu hamjawashirikisha kule. Wanasema mnatuletea mambo gani? Ndugu zangu, ushirika ni muungano wa ngazi ya chini kwenda juu na ngazi ya horizontal tambarare.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.